Wabunge nchini Nigeria wamewaomba maafisa wa mahakama nchini Uingereza kucheza na sheria ili kutoa huruma kuhusiana na hukumu ya mwanasiasa wa Nigeria aliyepatikana na hatia ya usafirishaji haramu wa viungo vya binadamu, Seneta Ike Ekweremadu. Mke wake pamoja na daktari wake ambaye aliwasaidia walipatikana na hatia mwezi Machi kwa njama ya kusafirisha viungo vya binadamu baada ya kumleta mwanaume mwenye umri wa miaka 21 nchini Uingereza kutoka Lagos. Hukumu yao inatarajiwa kutolewa Ijumaa. Spika wa bunge la wawakilishi nchini Nigeria, Femi Gbajabiamila, alimuelezea Ekweremadu kama mtu mwema ambaye hakuwahi kupatikana na hatia hapo awali, huku akiomba ahurumiwe katika makosa yake hayo. Bunge la Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi zilizopo Magharibi mwa Afrika, ECOWAS, pia limeandika barua kwa mamlaka za Uingereza zikitaka msamaha utolewe kwa mwanasiasa huyo aliyepatikana na hatia. Vyombo vya habari vya Nigeria vilinukuu barua ya spika wa ECOWAS aliyemwandikia karani mkuu wa mahakama ya uhalifu ya Old Bailey iliyopo mjini London. Ilisema kuwa ingawa ECOWAS inapinga uhalifu ambao Ekweremadu alipatikana nao, inaamini kuwa funzo limetolewa. Barua hiyo pia ilimwelezea Ekweremadu kama mtu muhimu katika kanda ya ECOWAS. Na hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media tena na tena. Vile vile unaweza subscribe channel zetu zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.